Douglas Sidialo ni mmoja tu kati ya Wakenya waliopoteza uwezo wa kuona baada ya mkasa wa bomu wa mwaka wa 1998 katika ubalozi wa Marekani.
I saw a man run from the scene of the blast towards the heavy traffic where my car was. And that's when the huge blast went.
Mbali na ajali, hali ya kutoona inaweza kusababishwa na mambo tofauti.
Some diseases that causes loss of sight like cataract or corneal diseases, they can be treated with good outcome.
Utambuzi na matibabu ya magonjwa ya macho unakabiliwa na changamoto ya rasilimali na wahudumu wa afya. Kenya ina wataalamu wa macho 160 pekee.
Actually, about 60% of the ophthalmologists are in Nairobi and the surrounding counties.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza vilevile yanachangia kupoteza uwezo wa kuona. Kwa mfano, kati ya watu 475,000 wanaougua aina ya pili ya kisukari, asilimia 10 wamo katika hatari ya kupoteza uwezo wa kuona.
If you are diabetic, let you go to an eye clinic for evaluation, even if you have no problem, even if your sight is perfect.
Mtindo wa watoto kutumia tarakilishi, simu na kutazama runinga kwa muda mrefu huenda ukasababisha ongezeko la visa vya ugonjwa wa kutoona vyema ambao kwa miaka mingi umehusishwa na uzee.
They'll come complaining of they have issues looking at the TV. They'll complain of headaches. They might complain of a bit of itching because of that exposure for too long.
Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya uwezo wa kuona duniani, baadhi ya malengo ya Wizara ya Afya ni kutokomeza maradhi ya trakoma mwaka ujao na kujenga vituo vya uangalizi wa afya ya macho katika kaunti zote nchini. Ben Kerera, K24, Nairobi.